Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah Online TV. Karibuni sana katika utazamaji ule bora kabisa, na haya huyapati pengine isipokuwa katika chaneli yetu ipendayo. Na hapa ni kanisani, niko katika kanisa la Glory Deliverance Ministry ama Sanctuary. Na leo tuko hapa kufanya mjadala na ndugu zetu ambao ni Wakristo. Tutakuwa na Pastor Shadrach na waumini kadhaa ambao wako ndani ya kanisa hili, na vile vile kuna Wakristo wengi ambao wanaendelea kufuatilia na kusikiliza, na pia hata Waislamu ambao wanazidi kufuatilia mambo haya. Kabla hujasikiliza mada, pia ningependa kukuomba kama hujasubscribe kwenye channel yetu uweze kusubscribe ili kila siku unapata faida. Na ukiweza kusubscribe hapo pia unafinya ile alama ya kengele ili upate notification kila tu tukiweka video mpya unapata ile notification. Kwa hivyo karibuni sana, na pastor ndiye huyu mnavyomuona hapa. Pastor, tunakupenda sana na tunakushukuru kwa kutualika siku ya leo katika kanisa lako.
Asante. Kama ndugu yangu alivyosema, nimewaalika ili tuweze kuwa na mada moja ambayo ni ya kufunua uungu wake Kristo Yesu. Asanteni.
Naam, shukrani sana pastor. Basi tegea tegea uweze kupata faida, na sisi hapa hatuna lingine isipokuwa ni kutakia usikizaji na utazamaji mwema. Right. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu ambao sio Waislamu kama vile pasta na wenzake, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu.
Iwe kwenu pia pamoja.
Amina. Kusema asalamu ni kusema amani, na pia ni katika sifa za Mwenyezi Mungu, katika majina yake matukufu na matakatifu. Kwa hivyo Muislamu anaposema asalamu alaikum, that means peace be with you ama peace be upon you. Watazamaji wa Straight Path Dawah ama Straight Path TV online Dawah, karibuni sana katika siku ya leo. Leo tukiwa katika kanisa la Glory Deliverance Sanctuary ama Ministries katika mji wa Nairobi, katika mtaa wa Kayole.
Deliverance Sanctuary.
Na leo tumekaribishwa na Pastor Shadrach. Naam, Pastor Shadrach ametukaribisha na tunashukuru sana kwa sababu Wakristo wengi ama viongozi wa dini wangekuwa na mienendo kama hii, basi nafikiri uhusiano baina ya Waislamu na Wakristo ungekuwa mzuri, na chuki ambayo kwa wale ambao huenda hawaelewi dini hizi mbili ingepotelea mbali kabisa. Kwa hivyo tunashukuru, na nataka nimpe kipaza sauti Pastor Shadrach ili aweze kutukaribisha rasmi, na leo mada yetu tutatangazia baada ya kishatukaribisha. Asante sana mchungaji.
Asante kwa wageni wetu. Majina yangu kama mlivyoambiwa ni Mchungaji Shadrach Koti. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana maishani mwangu. Mimi ninachunga kanisa la Glory Deliverance. Mimi ndiye mwanzilishi na mchungaji mkuu katika kanisa hili. Na kama vile wenzangu wamesema ya kwamba kwa sababu ya kutafuta uhusiano mwema kati ya Wakristo na Waislamu, tumeweka ni vyema, tumeonelea ni vyema tuwe na mada ya kujadili kujua kuhusiana na imani zetu ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo karibuni sana, wacheni tukaweze kujadiliana, na tunamwamini kana kwamba Mungu kupita kwa Kristo Yesu atatusaidia na tutashinda mada hii kwa njia itakayoleta utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Karibuni sana, asante. Kama vile alivyosema mwenzangu ya kwamba mjadala wetu ni wa kuhusiana ni swala ambalo liko kwa wengi kati ya Wakristo na Waislamu, swala linalohusiana na uungu wa Kristo Yesu. Kwetu sisi Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu kwa sababu gani? Nitaongea kama mtaniwezesha, mtaniwia radhi, niongee maneno yale nitaweza kwa Kiingereza na yale nitaweza tia pia mkaso kwa Kiswahili nitatia.
Labda kabla hujaendelea tuweze kuwafahamisha utaratibu ambao tutakuwa tunatumia, ndio wale ambao watategea wategea wakijua vile tunaenda.
Lakini yes.
Labda tu na brief kidogo.
Yes.
Nilikuwa nataka kuweka wazi kwamba katika mjadala wetu siku ya leo, maana kama ulivyoona hapa kuna vitabu katika meza yetu, kuna Biblia na vile vile kuna Qur'ani, na vitabu hivi ni vitabu vinavyoaminiwa na wanadamu wengi sana kwamba ni vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na kwa heshima ya mjadala kutakuwa na ama utaratibu ama kutakuwa na nidhamu ya kuzungumza. Kama alivyosema, mada leo tunazungumzia kuhusu Yesu, maana hii ni mada kubwa sana na hatuchoki kuzungumzia, maana watu wengi sana tukikaa huwa tunajadiliana kuhusu uungu, maana mwanadamu bila kuzungumza kuhusu Mungu wake basi itakuwa hana faida yoyote. Kwa hivyo mada ataanzisha pasta kwa dakika 15, atatetea Yesu wake kama Mungu, na Waislamu kwa sababu pia nao wanamwamini Yesu, nao dakika 15 tutazungumza Yesu ni nani. Kwa hivyo bwana mchungaji, ukichanganya Kiingereza, Kizungu, Kichina, chochote tu utaweza kuweza lugha yoyote ile ambayo uko sawa, we tumia, bora wananchi ama watazamaji wataweza kuelewa. Kwa hivyo atakuwa na dakika 15 na mimi nitachukua 15, alafu ndugu yangu naweza kumpa 5 au unaweza kupeana 5 baada ya hapo. Kisha kutakuwa na kipindi cha kuulizana maswali, takriban maswali mawili matatu au manne. Karibu sana mchungaji.
Asante. Thanks a lot. In the issue and the matter whether Jesus Christ is God. Some people say Jesus Christ was just a man, or may say that he was a great teacher, but he was more than that. Bible says Jesus is unique in both his person and purpose. He was both the Son of God, according to the book of John, chapter number 3 and verse 16. Sijui tutakuwa tukiisoma ama tunaiacha tu.
Inasomwa.
Aha. Kwa hivyo mwenzetu ataweza kutusomea Yohana 3 na mstari wa 16.
Yohana 3:16 inasema.
Yes.
Mpe mic.
Yohana 3:16 inasema, maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Yohana 3:16. Yohana 3:16.
Ni hiyo tu. Ni hivyo tu na.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
As I have said, he was both the Son of God, according to the Bible. He was both the Son of God. He was God himself, God in human flesh, according to the book of 1 Timothy, chapter 3 and verse 16.
Timotheo, ngoja nikusaidie kufungua.
Hata unaweza tumia simu, itakuwa rahisi kufungua.
Hakuna shida. Timotheo 3:16. Siri ya utauwa. Ndio. Wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Somea.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Evans, hiyo simu yangu iko wapi ndio itatusaidia kusoma haraka? Angalia mahali nimeiweka.
3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Yes, he was fully man and he was also fully God, according also to Colossians chapter 2 and verse 9.
Wagalatia Wagalatia 2,
No, Colossians.
Wakolosai.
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 Yes.
Naam.
Wakolosai nitaipata wapi? Wakolosai. Tafutia Wakolosai.
Si Evans, hiyo yako unanguza tu mara moja.
Kitabu cha Wakolosai.
Ile. Wakolosai 2 na mstari ule wa 9.
Wakolosai 2 mstari wa 16, 16, 19.
No, mstari wa 9, 9.
Wala haishikiki wala hashiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na
Tumia mic.
Hebu unasoma Wakolosai 3, wewe unasoma 2, 3.
kuunga na 13
Wakolosai 3.
3 16 16 Wakolosai
Kolosai
Tumia hii.
3:16. Najua ninachukia hiyo maneno
16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Umesoma 16, tumepotea.
16.
Mstari wa 9.
Nataka 9.
Nilikuwa nasema 9.
Anataka 9 ndio hii. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
So, Jesus claimed to be God. It might be hard to understand how this could be, but it is important. It is important to remember that God is much bigger and more powerful than we can comprehend. We do know that Jesus said he existed before Abraham in the book of John, chapter 8, verse 58.
John,
John, Yohana 8 na mstari ule wa 58.
Yohana
I've said we do know that Jesus said he existed before Abraham, kutokana na Yohana 8 na mstari wa 58.
8 mstari 8 mstari wa
Kama unaweza kumsomea Pastor haraka.
58. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Aha. He claimed he and his father are one, kulingana na Yohana 10 na mstari wa 30.
Yohana 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu umoja.
He is equal with the Father kulingana na kitabu cha Yohana 5:17 mpaka 18.
Yohana 5:17, Yohana 5:17 mpaka 18.
18.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Aha. Not only did he claim to be God, but he also claimed to have the power of God. He said he has the authority to judge the nations, according to Matthew chapter number 25, verse from 3 to 46. Hiyo ni refu sana, usisome. Yes. He claimed to have the authority to raise people from dead, according to the book of John, chapter number 5, verse number 25 to 29.
Yohana
25.
5:25.
Nimesema 20 ya 5 25 mpaka 29.
Yohana
5
5:25.
5:25 mpaka 29.
mpaka 29.
Yohana 5:25. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Tumia mic.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo huyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Aha. He claimed to have the power to forgive sin. Kutokana na kitabu cha Marko, Mark chapter number 2 verse 5 to 7.
Kitabu cha Marko
Yes, Marko iko nyuma ukipita Injili ya Mathayo.
2:5.
2:5 mpaka 7.
2:5 mpaka 7. Naye Yesu alipoiona imani yao akawaambia, yule mwenye kupooza, mwanangu, amesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbio huyo anasema hivi, anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni ipi? Kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro uende?
All these are things only which God can do. According to 1 Samuel chapter 2 verse 6 and Isaiah 43 and verse 25.
Naam, Isaya. Nikusomee. Nikusomee kwenye Isaya ngapi?
Isaiah 43 mstari 25.
43:25, eh? Maandiko yanasema hivi: Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Utusomee pia kitabu cha Samueli wa kwanza 2 na mstari wa 6.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 6. Acha nimsomee Bwana Mchungaji Shadrach. Samueli ni wa kwanza ama wa pili?
Samueli wa kwanza kipindi cha pili
Samueli ni wa kwanza. Naam.
na mstari ule wa 6.
Samueli wa kwanza 2:6. Haya. Nimefika hapa, inasema hivi: Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufurakisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Niendelee?
Uko 6. Nataka tu mstari tu wa 6.
Sawa, nimemaliza.
Aha. The New Testament equates Jesus to the creator of the universe. And hayo unaweza ukayaona katika kitabu cha Mwanzo 1:3 na pia katika kitabu cha Yohana 16:15. He says all that belongs to the Father is mine.
Mwanzo.
Nimesema Mwanzo 1 na mstari wa 3.
Acha nikusomee. Mwanzo 1:3 inasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Niendelee?
Si hapo. Iache. Isome Yohana 16
Yohana
Yohana 16 16 15.
16 15.
16:15.
Yeah.
Yohana 16:15 inasema,
Wacha nisome hapa maana ndo niko na mic sasa. Yohana 16:15, na itakuwa dakika za pasta pia nazo zitakuwa zimekatika.
Zimeisha.
16:15 inasema hivi: Na yote alionayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Maneno hayo yote ninayoongea pasipo na thibitisho yatakuwa hayana msingi wowote na ukweli wowote. So, but where is the proof? Without the evidence of Christ's claims, it will not be true. Jesus' identity isn't based on solely of what he says, but what he does. He has left a lot of evidence that he is God. This evidence includes fulfilled prophecies and recorded miracles in which Jesus reserved the law of nature. He lived sinless life according to the book of Hebrews, chapter 4 and verse 15. Something that no one else has done. The ultimate proof of his divinity, however, was his resurrection from the dead after his death on the cross. No one else has ever risen from the dead on his own. If someone tells us that he is God, you will not believe. Many people who believe in him, in one God, would think you are blaspheming God. Even if Jesus could have said that, people will think he is blaspheming God and would not believe him. What Jesus did without using the words, I am God, is enough proof that he is God, even without using those words. In Luke chapter 4, verse 8, Jesus said, "It is written, you shall worship the Lord your God and serve him only." He has said and shown he is Lord many times in the Bible, e.g. in the book of Revelation, chapter number 1 and verse 17, in chapter number 22 and verse 13, he is saying, I am the first and the last, which is found also in Isaiah chapter number 44 and verse 6. Looking for a place where he says, I am God. I am God, worship me. It is not that, it's not there. As we cannot also see anywhere in the Bible where he is saying, I am a great teacher, but not God. Or I am just a prophet, don't worship me. Bible does not have such as well. Jesus told us that he is God in many different ways. He has made it clear that he and the Father are one, according to John, where we have read John 10 and verse that. John 14 verse 6, I am the way and the truth and the life, except who else can claim of all these things. Does that mean that there are multiple gods? Absolutely no. Believing in Jesus does not mean there are multiple gods. Followers of Jesus or believers in believe in one God in three persons. God has shown himself to us in three ways: as a Father, as a Son, as Holy Spirit. Each of them has it as a separate function, yet they are all united as one God. E.g., water can exist in three states. It can be in form of steam, ice, or even liquid, but in all these states, it remains to be water. As there are three sides in a triangle, if you look at it from all the sides, it will still remain to be a triangle. How can Jesus Christ be God if he is God, God's son? If Jesus is God's son, does that mean God had a wife? No. God has never had a wife. Calling Jesus God's son is an expression of his role in relation to God the Father.
Naam, muda wako Pastor umeisha. Utakuwa na dakika 5 za kumalizia ambacho kuweza kumalizia baadaye.
Baadaye. Asante.
Nashukuru sana Pastor, naona ametumia lugha ya Kiingereza, nafikiri hiyo ndo anaielewa vizuri. Na mawaidha haya ama mjadala huu Tunauendesha kwa lugha ambayo inafahamika sana na watu hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kuna ndugu zetu pia kwa Tanzania, kwa hivyo pia tajaribu pia kuwaelezea. Wengine kule hawaelewi Kiswahili Kiingereza, wanazungumza Kiswahili sana. Kwa hivyo mimi nami nachukua dakika zangu 15, japo pastor amepisha kidogo, na nimekusamehe kwa sababu ni mara yako ya kwanza labda kutoa hii mada kwa Waislamu, na nikasema aendelee tu, pia tutakuzidishia pia uko mbele mbele labda. Lakini sisi Waislamu niseme kwamba sisi hatuamini kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu hakuna ushahidi wowote, iwe kwenye Qur'ani, iwe katika Biblia au hata katika majarida mengine, hata katika gazeti bado hatujapata ushahidi wa kuthibitisha kwamba Yesu kwamba ni Mungu. Kwa nini? Kwanza nikianza na Qur'ani yenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura inayojulikana sana, ni sura maarufu, ni sura fupi, lakini maneno yake ni maneno ambayo yamemaliza kila kitu. Lau kama unaweza kuyashika maneno haya na ukaweka moyoni, basi utakuwa wewe umesalimika na adhabu ya motoni na ukawa ni mwenye kuokoka. Maana Waislamu pia tunaamini kuokoka, lakini sio hapa duniani. Kuokoka ni siku ya mwisho, siku ile ambayo lazima utasimama mbele ya Mungu hukumiwe, ndo hapo utaokoka. Inaitwa Suratul Ikhlas ama Tauhidi, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo kwa kuangalia tu maandiko haya, aya kwanza nasema sema, mtume anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema kuambia wanadamu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Na Mwenyezi Mungu huyu mmoja, unaweza ukasema Mungu wangu ni spika. Pia utasema ni moja, lakini kumbe ni spika. Tunazungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu ambaye ana sifa ambazo zimetajwa hapa. Mwenyezi Mungu tunaambiwa yeye peke yake ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kumtegemea na kumwabudu. Kwa hivyo yeye anatakiwa aabudiwe. Sasa hapa chini ikaendelea ikasema lam yalid, hakuzaa, wala miulad, wala hakuzaliwa. Tukichunguza Biblia katika kitabu cha Luka 1:26 utaona Biblia inasema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake ambaye alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu alionekana kuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na inaendelea kuelezea. Inasema malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Nazareti jina lake Galilaya, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Ule malaika akamwambia, salamu iliyopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe, tazama utapata nini mimba na kumzaa mtoto mwanamume, nao utamwita jina lake Yesu. Sasa hapa tunaona kwamba Yesu alizaliwa, lakini sifa ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hajazaliwa. Na kilichozaliwa na mwili tunaambiwa ni mwili, na kilichozaliwa na roho tunaambiwa pia ni roho katika Biblia. Sasa huyu Yesu mwenyewe inatakiwa wa kwanza kutuambia Yesu kama ni mwana wa Mungu ama ni Mungu awe Mariamu, kwa sababu uchungu wa mwana ajua ni mzazi ama mwenye kujifungua ule mtoto, ama mama ndiye anajua uhalisia wa baba. Kwa hivyo Yesu mwenyewe hapa tunaona amezaliwa. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani ile sifa, Yesu hana sifa ya Mungu, Mungu ambaye hazai wala hazaliwi. Pili, Biblia imemwita Yesu mtu. Yeye mwenyewe kajiita mtu. Mungu kamwita mtu. Kwa sababu hapo Biblia inasema ukishuka chini atazaa mtoto mwanamume. Kumbe ana jinsia ya kiume, huyo itakuwa ni mtu ambaye ana jinsia ya kiume, ndio maana akaitwa mwanamume. Lakini hebu tumuulize Yesu kabla sijarudi kwenye Qur'ani. Je, Yesu wewe ni mtu au ni Mungu? Ukisoma katika Yohana 8:40, wao ulisoma 58 kwamba Yesu anasema kabla Abraham yeye yupo. Lakini ukisoma katika 8:40 Yesu anasema maneno haya.
Yohana
Yohana 8:40 maandiko yanasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Unaona sasa? Kwa hivyo Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Yeye mwenyewe anajiita mtu. Je, Mungu ni mtu? Maneno haya tutayapata katika Biblia hiyo yenu tu katika kitabu cha Hesabu 23:19. Kitabu cha Hesabu 23, Hesabu inaitwa Numbers.
ni namba
Numbers 23 19. Hii Biblia pastor.
Hesabu na
Ushafungua
23:19.
kitabu cha Hesabu
Hesabu 23:19.
23.
23:19. Ndo hapo nimefika mimi. Inasema hivi:
Mungu si mtu.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Ni swali anauliza. Iwapo amenena hatalifikiliza?
Timiza.
Kwa hivyo Mungu akisema lazima atatimiza, akiahidi lazima atatimiza. Kwa hivyo maandiko yanasema Mungu si mtu aseme uongo. Pili, Mungu si mwanadamu ajute. Kwa hivyo andiko la kwanza tumeona Yesu amejiita mtu, kwa hivyo yeye amejiondoa katika sifa ya Mungu. Pili, kuna sifa ya kuwa mwanadamu. Mwanadamu ni yule aliyezaliwa kutokana na Adamu, sote tukawa ni wanadamu. Je, katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5 maandiko yanasemaje? Timotheo wa kwanza 2:5. Unaweza ukafungua, inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu, ama Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo tunaona pili, Yesu naye pia ako na nini? Ako na sifa ya mwanadamu. He is man and also he is son of Adam. He is human as well. Kwa hivyo Mungu si mtu, Yesu amejita mtu. Mungu si mwanadamu, lakini tumeambiwa katika dunia hii kuna mpatanishi ambaye sifa yake ni mwanadamu na ameitwa Yesu Kristo. Je, Mungu mwenyewe katika hiyo Biblia, ndo nirudi kwenye Qur'an, natoa maandiko kama tatu alafu nirudi pale na mniangalilie muda, sitaki nipitize, sitaki nipitilishe. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 22, maandiko yanasema hivi: enyi wanaume wa Israeli, na siku hizi maana pia Wakristo mnasema nyinyi wa Israeli wa kiroho, sikilizeni na madamu pia usikilize maneno haya. Maandiko yanasema enyi waume wa Israeli. Ukisikia waume pia wewe umo ndani, lakini wewe sio mume, lakini nakuhusu pia. Sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na maajabu na ishara ambazo Mungu mwenyewe alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Kwa hivyo tunaona Mungu anasema, ama huyu mwandishi wa kitabu hiki ambayo ni maneno ya Mungu, mnaamini maneno ya Mungu, pastor, anasema Yesu wa Nazareti, mtu, sio Mungu, mtu aliyetimilizwa kwenu kwa ishara, maajabu na miujiza Mungu alifanya kati yetu, ama sisi katika wanadamu, kupitia Yesu. Miujiza alifanya Mungu kupitia mtu aitwaye Yesu Kristo. Sasa ndio maana Qur'ani pia inasema huyu Yesu huyu anaitwa Isa bin Maryam. Tukisoma katika kitabu cha Qur'ani katika sura ya 3 aya ya 45, Mwenyezi Mungu anasema nini? Sura ya 3 inaitwa Ali Imran. Imran ni babu yake Yesu, babake Mariamu. Inasema hivi 45, pia pastor unaweza ukaandika.
Pale malaika waliposema
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake. Kwa hivyo huyu mwenye sifa ya utoto ni mtu, na ndio maana hata Biblia kusema katika Luka nafikiri 2:52 pale ama 49, wakati Yesu tunaambiwa naye alikuwa akiongezeka nini? Maarifa na kimo, akipendwa na Mungu na watu. Kwa hivyo Yesu alikuwa na utoto, ndio akaja mpaka katika utu uzima wake. Lakini utoto wa Yesu sio utoto wa kawaida kama sisi. Katika utoto wake alikuwa anazungumza maneno ya dini. Qur'an yasema alikuwa anazungumza katika utoto wake maneno ya dini, na Mwenyezi Mungu alimfundisha pia kujua Taurati na kujua na Injili. Inaendelea kusema haya ni maneno ambayo malaika alikuja kuyaleta kwa nani? Kwa Mariam kabla hata Yesu kuzaliwa. Inaendelea kusema hivi na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Kwa hivyo Yesu ni katika watu, sio katika majini, sio katika malaika, sio katika uungu. Ni mtu katikati ya watu, katika watu.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali ya kuwa hali hakuna mtu yeyote ameniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambiwa kuwa nalo likawa. Kwa hivyo Yesu ameumbwa na Mungu kama Mungu anavyotaka yeye, bila mume kuingilia. Mariamu akaumba mtoto kama vile yeye alivyoamua, akamuumba Adamu kupitia matope, akamfanya kiumbe hai ambaye ni mtu, na akamfanya Hawa kupitia sio matope tena, akatoa ubavu ukawa mtu. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu kufanya miujiza ni kazi yake. Ikiwa anaweza kumtengeneza mtu kutokana na mavumbi ya ardhi, kisha katika huyo mtu pia akatoa ubavu kawa mtu tena ambaye ni kamili kama mama unavyomuona. Pili ama tatu, akaleta kiumbe kingine kupitia mwanamke peke yake katika tumbo lake. Je, kwa nini tumfanye kuwa huyu ndiye mwana wa Mungu ama ndiye Mungu mwenyewe kwa kuwa kazaliwa kimiujiza? Hili sisi Waislamu hatukubali. Kwa sababu gani? Ukisoma katika sura ya 4 ya Qur'ani aya 171, Qur'ani inasema hivi. Qur'ani 4:171. Wacha tusikilize Mwenyezi Mungu anasemaje. Anasema, enyi watu wa kitabu. Watu wa kitabu hapa ni Wayahudi na Wakristo ambao walipewa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na Taurati na Injili, wakasema wameshika, kama vile Wakristo mnasema mko na Injili. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, na wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Unasikia ile itikadi ya kusema Yesu ni Mungu, Mungu Mwana, maana ulitaja pale kwa the God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hii Qur'an inapinga kabisa. Inasema msipindukie mipaka katika dini yenu mkasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu. Inasema hivi, bali ni bali na utakatifu wake kuwa ana mwana, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. Masihi Nabii Isa hata una unyonge kuwa mja wa Mwenyezi Mungu, wala malaika waliokurubishwa ama waliokaribishwa, walio karibu sana na Mwenyezi Mungu hawataona unyonge kuwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mja wa Mwenyezi Mungu, malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu, na sisi pia ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukisema katika Yohana 20:17 pale kuna maneno tunaambiwa Yesu alisema, akaambia yule mwanamke, usiniguze, maana sijapaa kwenda kwa nani? Kwa Baba, ikikusudia nani? Mungu. Akaendelea kusema, kwa maana Baba yangu ndiye Baba yenu na Mungu wangu ndiye Mungu wenu. Ina maana Yesu ana Mungu na Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu sisi. Nikiwa na maana Rabbi mlezi ambaye nyinyi mnatafsiri kwa jina ya Baba, mlezi wa Yesu ndiye mlezi wetu sisi Waislamu, ama wanadamu wote, Wakristo, Wayahudi na wapagani wote, pamoja na hata na wanyama na wadudu wote. Niangalilie muda nisije nikapitisha muda.
Nimemaliza sasa. Bali anajua.
Angalia vizuri hapo, sitaki nipitishe muda, maana dakika 15 15 ngapi hizo? 13 na dakika 2. Kwa hivyo sisi Waislamu hatuamini kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu hakuna andiko hata moja Yesu mwenyewe amejiita Mungu, wala hana sifa za Mungu. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Qur'ani sura ya pili aya 255 inasema, Allahu la ilaha ila huwa alhayyul qayyum, Mwenyezi Mungu hapana mola ila yeye, msimamia kila jambo, mwenye uhai wa maisha. Huyo ndiye asiyekufa halali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kusinzia hakumshiki wala kulala. Je, Yesu alilala? Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 8:23, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msuko msuko mkuu baharini hadi chombo kikawa kinafunikizwa. Wanafunzi wake wakamwendea akamwambia, Mwalimu, Mwalimu, tunaangamia. Wakamwamsha, na Yesu alikuwa amelala usingizi. Lakini tukiangalia sifa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, ukirudi katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 4 inasema, naam, hata sinzia wala kulala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Sasa huyo ndiye Mwenyezi Mungu ambaye ameitwa Jehova, Yahwe, Elohim. Lakini huyu huyu aliyezaliwa na Mariamu, Biblia inakataa kwamba siye Mungu na Qur'ani imekataa kwamba sio Mungu, ila wanadamu ndio wamemuita Mungu kutokana na kwamba kazaliwa kimiujiza. Lakini hata sisi wenyewe, mbona Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kimiujiza pia? Kwa sababu kwa nguvu zetu sisi hatuwezi. Ukiangalia katika 40:28 nafikiri kitabu cha Isaya, anasema Bwana Mungu wako aliyekuumba tumboni asema hivi, Bwana mkombozi wako aliyekuumba wapi? Tumboni. Yesu alikuwa tumboni? Hakuwa tumboni? Alikuwa tumboni mwa Mariamu. Kwa hivyo yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ndio maana Qur'ani inasema katika 18:4, na kitabu hiki cha Qur'ani kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Hakika ni kauli mbaya sana, ama ni neno kubwa litokalo katika vinywa vyao la kusema kwamba Mungu ana watoto. Basi Qur'ani hii inawaonya wasirudie kauli hiyo, kwa sababu pia ni kufuru na ni makosa makubwa sana. Pasta, na kurudishia tena kipaza sauti kwa kuwa muda umeisha. Mimi dakika 15 sitaki kupitiza, na wewe dakika 5. Tamba kama kuna maneno nimesema labda ambayo hayaendani na imani yako, ama nime chokonoa chokonoa, rekebisha dakika 5 kisha unirudishie dakika zangu 5.
Asante. Kama nilivyokuwa nimesema, kwa maneno ya kusema ya kwamba mimi ni Mungu, Yesu hakuna mahali popote alivyosema maneno haya, ila matendo aliyokuwa akiyatenda yalidhihirisha uungu. Hakuna anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa ni Mungu. Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kusamehe. Maneno Yesu yaliyosababisha aweze kusurubishwa ni kwa sababu ya dhihirisho ya kuonyesha uungu wake kwa njia ya miujiza, kwa njia ya matamshi ya kinywa chake. Kama nilivyosema, matendo yaliyoyatenda yaliyopita nature was enough proof that Jesus Christ was God. Ninavyoweza kuendelea mahali nilifikia, ninaweza nikaongezea maneno haya. I'll go back. But where is the proof? Without the evidence of Christ's claims, it will be not true. Jesus' identity based on solely on what he says, but on is not based on what he only says, but what he does. He has left a lot of evidence that is he is God. The evidence includes fulfilled prophecies and recorded miracles which Jesus reserved the law of nature. It is only God who can reserve the law of nature. He lived sinless life according to the book of Hebrews, chapter number 4 and verse 15. Something that no one else has done. The ultimate proof is his divinity. However, was his resurrection from the dead after his death. No one else has ever risen from the dead on his own. But Jesus proved this. If someone tells us that he is God, you will not believe him. Many people who believe in one God would think you are blaspheming God. Even if Jesus could have said that you will think he is blaspheming God and would not believe him. What Jesus did without using the words, I am God, is enough proof that he is God, even without using the same words. In Luke chapter 4 verse 18, Jesus said, it is written, you shall worship the Lord your God and serve him. He has said, God shown, he has said and shown he is the Lord in many times in the Bible, e.g. katika kitabu cha Ufunuo 1:17 na pia Ufunuo 22 na mstari wa 13. He is saying, I am the first and the last, meaning he has been there from the beginning. And also in the book of Isaiah, chapter number 44 and verse 6, looking for a place where he says, I am God, worship me, it is not there. As we can see also Anywhere, we cannot see anywhere in the Bible where he is saying, I am a great teacher. But I am just a prophet. Don't worship me. Bible does not have such as well. Jesus told us that he is God in many different ways. He has made it clear that he and the Father are one, according to John 10 verse 30. And also in the book of John chapter 14 and verse 6, I am the way, the truth, and life. Except God, who else can have such a claims? Does that mean there are multiple gods? Nitaendelea, niko karibu kumaliza. Believing in Jesus does not mean there are multiple gods. Followers of Jesus believe in one God in three persons. God has shown himself to us in three ways: as a Father, as a Son, and as Holy Spirit. Each of them has a separate function, yet they are all united in one God. E.g., water exists in three states: the state of vapor, the state of ice, and also liquid. But all this is water. The same, a triangle has three sides. If you look it from any direction, it will still remain to be a triangle. How can Jesus Christ be God if he is God's son? If Jesus is God's son, does that mean God had a wife? No, God has never had a wife. Calling Jesus God's son is an expression of his role in relation to the God the Father and the functions of the Trinity.
Time imeisha.
Imeisha.
Dakika zako zimeisha. 5.
Aha, malizia za kwako basi.
Naam, shukran sana.
Singetaka ni.
Bado muda upo, nitakuuliza maswali.
Aha, asante.
Shukran. Mi dakika zangu naomba uniangalie dakika 5 nikianza sasa hivi. Niseme kwamba okay, kuna andiko nilikuwa nimetoa nikasema Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni asema hivi, nikikusudia kwamba Yesu alikuwa katika tumbo la Mariamu na ni kiumbe cha Mungu. Hiyo ilikuwa si 40:28 isipokuwa ni 44:24. Sasa mimi narudi katika 40:28 ambalo nilikuwa nimetaja hapa mwanzo, ambalo nasema hivi. Inasema hapa hapa, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Tunaona hapa kwamba Mwenyezi Mungu hazimii wala hachoki, wala akili zake hazichunguziki. Kuchunguza ni kama unamfanyia nini? Kama vile psychiatrist anakuhoji, Mungu hawezi kumkalisha hapa, lakini Yesu tunajua alikalishwa na wazee. Alienda kwa Herode, kwa Pilato, kwa wazee, wapi? Alizungushwa kama kikapu cha sadaka hapa na pale na pale, walimkosea sana. Sasa mchungaji, tunasikia hapo kwamba nini? Mungu wa milele hachoki, lakini Yesu tuangalie sifa yake katika kitabu cha sita, kitabu cha ngapi? Yohana 4:6 inasemaje? 4:6 4:6, nimefika hapo. Inasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Naona Yesu anachoka, lakini Bwana Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi hazimii, hachoki, wala akili zake hazichunguziki.
Asante tu.
Huyu Yesu hapa tunaona amefanya nini?
Amechoka.
Amechoka. Kwa hivyo sifa ya Mungu hana. Kule tumeona amesinzia, amelala, sifa ya Mungu hana, ambayo Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kusinzia kumshiki wala kulala. Pili, ukiangalia katika Marko 11 12 utaona maneno yafuatayo. Yesu mwenyewe hapa alikuwa ana njaa sana. 11:12 kitabu cha Marko inasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani.
11.
11:12 akaona mtini wenye majani, akaenda ili labda kubahatisha, labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini, yani msimu si wa tini. Huyu naye mwita Mungu, Mungu yupi asiyejua msimu wa maembe, msimu wa avocado, msimu wa tini? Anaenda kutafuta tini na yeye ni mwenyeji wa pale, hajui kwamba tini sio msimu wake.
Je, Mungu anayeabudiwa na Waislamu anakula tini? Je, anakula samaki kama Yesu? Maana Yesu alipewa samaki na wanafunzi wake, alipewa mkate akala, akaambia ni mimi mwenyewe, mimi ni mwanadamu. Sasa Qur'ani 51:57 inasema hivi. Kama mjai kuona Qur'ani tutatafutia, tutapatie. Na pasta ukiona haki pia usilimu na wafuasi wako hawa ati
Haina shida, kama ndio silimu hata wewe utampokea tu Yesu Kristo kwa muda sio mrefu.
Kuna shida. Sasa acha nimalizie kwenye mada yangu, tutakuja hapo kwenye maswali. Inasema hivi. Mwenyezi Mungu anasema hivi: sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyetakasika, aliye juu. Utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu. Mnapofanya praise and worship hapa kanisani, mnaimba ni mtakatifu. Utakatifu wake ni upi? Ikiwa yeye sifa zake ni kama za kwako, anaweza akala, anaweza akachoka, anaweza akafanya, huo sio utakatifu. Kumtakasa Mwenyezi Mungu ni kumpa sifa yake, ni kumuinua, kulitukuza jina lake, hafanani na chochote kama vile Qur'ani ilivyosema. Nafikiri maneno haya kwa sababu ni maneno ya ukweli, mkiyaona mtayakubali tu, isipokuwa kama labda shetani atuchezea akili zetu upinge. Lakini maneno niliyoambia hapa yako safi kabisa. Kwa hivyo Yesu, tukirudi katika kitabu hiki cha Qur'ani katika sura ya 19 inaitwa Mariam. Nafikiri hujai kusikia hiyo. Mariam mamake Yesu. Maana Qur'ani inamtukuza Yesu na mamake vile vile. Inasema ni mtakatifu, ni kweli hana dhambi, lakini kusamehe dhambi kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Yesu siku zote alikuwa anasema ondoka, umesamehewa, sio nimekusamehe, umesamehewa na nani? Na Mungu. Kama aliwafundisha wanafunzi wake akawaambia, Baba yetu uliye wapi? Tusamehe dhambi ze, sio mimi nisamehe. Sio hivyo. Ukisoma katika 19 36 kitabu cha Qur'ani inasema
Na sita.
34 inasema huyu ndiye Isa bin Mariam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Huyu ndiyo Isa bin, kama ukienda huko kwa Kalenjin wanasema Arab. Ukienda kwa Masai wanasema Ole. Ole nani? Ole fulani, Arab fulani. Na mimi hapa nasema kama vile Qur'ani ilivyosema, Isa ni bin ama mwana wa Mariamu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Hapo nime dakika ngapi? 5 nimemaliza. Kwa hivyo tunaingia katika kipindi cha maswali, na nafikiri pande zote mbili, wale ambao wanatazama na kusikiliza wameweza kusikiliza mada ikiwa ni je, Yesu kweli ni Mungu? Pastor anasema ndiyo. Waislamu wanasema hapana, kwa sababu hana sifa za Mungu wala hana sifa za uungu. Mungu ni mmoja, kama vile hata katika sheria ya Mwenyezi Mungu kuanzia zamani katika Taurati Mungu ni mmoja. Kwa hivyo Pastor, sijui kama una swali la kuniuliza mimi ama nianze na kukuuliza wewe.
Haya, unaweza ukaniuliza.
Naweza nikakuuliza. Asante sana. Sasa katika kusikiliza, nimesikiliza mada yako ambayo umenakiri kwenye hizo kurasa ziko hapo, na ukasema Yesu hakujiita Mungu, isipokuwa matendo yake anaonekana ana uungu ndani yake. Ni kitendo kipi Yesu alifanya ambacho hakikuwahi kufanyika huko mbeleni ambacho kinamfanyia kuwa special zaidi mpaka akaitwa Mungu?
Kitendo cha kwanza cha Yesu kudhihirisha uungu wake, kule kuzaliwa pasipo uwezo wa mwanadamu. Kama vile tunajua watoto wanavyozaliwa huwa ni kutoka kwa tendo la baba na mama. Ila tunaposoma katika neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 1, kuzaliwa kwake Kristo Yesu, tunaona nguvu za aliye juu zikamjilia Mariamu juu yake, na ndani yake kukabebwa mimba, uweza usiotokana na mwanadamu yeyote, kumaanisha ya kwamba ni kiumbe ambacho hakina dhambi. Maana wote waliotokana na Adamu na Hawa walikuwa wamekwisha tenda dhambi kutoka kwa dhambi iliyotendwa katika shamba la Edeni. Tendo la pili la Yesu kudhihirisha uungu wake ni kile kitendo cha kufa Na kufufuka. Hakuna yeyote, miaka yeyote, vizazi vyote vilivyoonyesha ama zilizo nakili mtu aliyezaliwa akafa akafufuka na akawa hai hata siku ya leo. Ni miaka zaidi ya 2000 imepita tangia kitendo cha Yesu Kristo kufufuka. Ninapomalizia nitaenda kwa kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 25, 26. Ningeomba tusomewe
Ya, kitabu gani?
Mwanzo
Mwanzo
1:26.
inasema Mwanzo 1:26, akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Acha nifike hapo, sijui akasema pastor huyu Mungu.
Aha, iko vizuri? Unasoma vizuri.
1:26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Wakati Mungu anaposema na tuumbe mtu, na tuumbe, inaonyesha wingi. Ni yeye na nani? Ndiyo maana nikatoa hoja ya kusema Mungu ni mmoja, ila kwa utenzi kazi ndiye anayeishi kwa utatu wake. Nafikiri kwa hayo matatu umekuwa convinced ya kwamba Yesu ni Mungu. Asante.
Naam, shukrani kwa jitihada zako kujibu swali langu, lakini mimi bado sijakuwa convinced. Unajua kwa nini sijakuwa convinced?
Utaniambia.
Kwa nini unamwekea Mungu limit ya watatu kama yeye kweli, kama ile kusema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu ndio inaonesha wingi wake? Mbona akawa in three states? Yaani ukafuata sayansi ambayo tumefundishwa ya gas, solid na liquid.
Asante.
Sasa kwa nini umemlimit Mungu hapo? Na ni kwa nini unamlimit? Sababu Yesu mwenyewe tumesema kwamba yeye mwenyewe amejiita mtu. Amesema mimi ni mwana wa Adam, na tunaona hata aliporudi katika aliponyanyuliwa kwenda mbinguni, maandiko pia anamuita mwana wa Adam bado akiwa huko. Na yeye mwenyewe ukisoma katika Ufunuo wa Yohana katika 3 ukisoma kuanzia 11 ukielekea 10 huko, utaona anasema kwamba wale watakaoshinda atawaandika majina yao katika hekalu la Mungu wake. Yesu ana Mungu wake. Sasa inakuwaje Mungu awe na Mungu wake tena hapa? Unaona? Hasa hapa tunashindwa kuelewa. Kwa sababu pia Qur'ani imesema katika Qur'ani 5:73 inasema hakika wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni watatu au ni mmoja katika wale waungu watatu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye watatu wao. Na Mwenyezi Mungu anasema hao wanaoendelea na itikadi hiyo itawakamata adhabu kali sana. Adhabu kali itawadhibitikia watu hao ikiwa wataendelea na kauli hiyo yao ya kufuru. Na wakitubu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, atawarehemu, atawasamehe. Kwa hivyo pastor, miujiza aliyofanya Yesu kama vile wanasema kufufuka. Kwanza sisi Waislamu watuamini Yesu alikufa. Mwenyezi Mungu alimnyanyua, alimuokoa kutokana na mikono ya wale waovu, akamnyanyua kwake na atarudi tena, tunaamini hivyo. Lakini kama ni kufufuka, katika Ezekieli jeshi kubwa sana katika mifupa, bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu, walifufuliwa, walifufuka. Kila mfupa karudi pahali pake, ikavikwa nyama, wakawa jeshi kubwa tena kubwa sana. Wakati wa Elijah, wakati wa ule mama, wakati wa kiangazi, alifufua mwanawe. Kama ni kufufuka, hata Qur'ani yenyewe, acha nikusomee kuhusu Yesu kufufua na kuponya. Qur'ani haijanyamaza. Katika 3:49, Qur'ani 3:49 inasema hivi: na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba nakumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa anaumba, wacha hiyo nani kufufua. Alikuwa anaumba mfano wa ndege, matope cha cha cha, anapuliza wanakuwa ndege hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Qur'ani. Miujiza ambayo haijatajwa katika Biblia, Qur'ani imetaja hapa vizuri sana. Unajua muujiza wa kwanza kwa mujibu wa Biblia, Yesu alitengeneza ile inaitwa kamunyweso. Watu wanasema ati Yesu alitengeneza harusini. Wanalewa wanasema ni ya Yesu. Hiyo Qur'ani imekataa, sababu ulevi ni kazi ya shetani. Sasa inaendelea kusema hivi, na inawaponyesha vipofu na wenye mabalanga, leprosy, Na nawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na nitakwambieni mtakavyokula na mtakavyoweka akiba katika nyumba zenu. Yesu alikuwa anajua wewe ugali umeweka kwa nyumba, anakwambia ile githeri iko pale kwa kabati, hiyo weka akiba kwa ajili ya kesho.
Nafikiri kwa maneno ambayo nimeweza kueleza ya dhihirisho ya uungu wa Yesu Kristo na kuwepo kwake hata kabla kuingia tumboni mwa Mariamu.
Andiko gani? Andiko gani?
Nitarudia na nitaeleza vizuri. Kulingana na Mungu alipomuumba mwanadamu na kumuweka katika shamba la Edeni, Biblia inasema wazi mwanadamu alimtenda Mungu dhambi na akawa ametengana na Mungu. Na ni kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kufanya ushirika naye. Mwanadamu alipokufuru na akaenda mbali na Mungu, Mungu kwa uungu na kwa uwezo wake wa kiungu na kwa utenzi kazi wake akamtoa, akiwa na uungu wake wote, akamtoa Yesu, akaingia, akazaliwa kama kiumbe kusudi kulitimiza sheria. Maana sheria inasema hakuna msamaha wa dhambi pasipo ondoleo, hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Maana mwanadamu yeyote aliyetokana na Adamu na Hawa alikuwa amekosa na ametenda dhambi mbele zake Mungu. Mungu mwenyewe kwa uwezo wake wa kiungu akaingia tumboni kupitia kwa Bikira Mariamu, akazaa kiumbe kitakachokuwa na damu ili kutimiza sheria. Maana sheria ilikuwa inasema hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Ndiyo maana Yesu, Mungu kupitia kwa mwili, kwa kuzaliwa kiumbe kinachoitwa Yesu, akawa na damu ya kumwagika msalabani, ili damu, ili dhambi ya ulimwengu ipate kuondolewa. Yesu alikuwa na sababu ya kuuvaa mwili kusudi apate aweze kutoa damu kulitimiza sheria, ili wote waliokuwa wamefungwa na dhambi, iwapo wataamini kifo chake msalabani, wapate kukombolewa kutoka kwa utumwa wa dhambi.
Naam, labda maneno hayo ameyasema ni mazuri, lau kama ni bila maandiko, lakini kwa ushahidi wa maandiko tunahofia kwamba maneno hayo sio ya Mungu, sababu hujatoa andiko lolote ambalo linakusudia maneno hayo. Ni vizuri ungenukuu moja kwa moja tukalisoma hilo andiko ili tukaona kweli Mungu kasema. Lakini kwa unajua, ukisema bila kunukuu andiko utasema ni ya kwako. Tutakuwa tumemsingizia Mungu na ni rahisi sana kuongeza katika maneno yake. Unajua nasema usiongeze wala usipunguze. Kwa mfano Biblia imesema, Yesu alisema, unatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Je, ni kweli maneno haya Yesu alipojiita mtu, ni kweli alikuwa ni mtu ama alidanganya?
Asante. Kama nilivyoeleza, Mungu ni mmoja wa Kristo tunaamini, lakini kwa utenzi kazi wake ni watatu ndani ya mmoja.
Andiko gani labda pastor? Kwa andiko gani labda hiyo watatu, kwa andiko gani?
Nitakuonyesha ningetaka kama kwanza
Hakuna shida, hakuna shida kama maana lile andiko Wakristo wengi wanatumia ni katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:7 ambalo linasema wako watatu washuhudiao mbinguni, ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Lakini tukishuka duniani tunakuta pia kuna watatu ambao pia maji tunakuta kuna damu nini.
Na ninajaribu ningetaka niwe wazi na niweze kueleza vizuri.
Naam. Naam.
Kama ni kwa njia ya kutafuta maandiko, nitachukua muda mrefu kwa ajili ya kuweka yale mambo unayoyataka vizuri wazi.
Naam.
Kwa hivyo labda kama una swali nyingine utalileta kabla nikujibu, niweze kuona maandiko.
Labda swali lingine labda kwa haraka haraka kwamba Mariamu ambaye ndiye aliyehisi uchungu wa kumzaa mwanawe wakati anabeba mimba miezi 9, je, aliwahi kujua kwamba amebeba mwana wa Mungu ama Mungu mwenyewe tumboni?
Yes. Thibitisho na maneno ya malaika yalikuwa thibitisho tosha kwake Mariamu, na kwa maana ya kwamba umebeba mimba
Kwamba
Aliuliza swali, nitaenda kwa maneno hayo katika kitabu cha Luka 1.
Luka 1:26.
Ndio nataka twende hapo, tusije tukasoma maneno ambayo, ama tusome Mwanzo. I want to close this. So,
Na labda mama pia wana swali sasa hivi, pia wanaweza kutuuliza swali. Na bwana nani?
Evans.
Evans. Labda kabla pastor ukitoa hilo andiko, mama tusikize swali lake ili tuokoe muda. Mama, una swali gani? Labda kwanza wafahamishe jina lako alafu na swali lako.
Kwa majina mimi naitwa Catherine Mora Omboga. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Na mimi swali langu ni je, Ufunuo 3:20 inasema mimi niko mlangoni nabisha. Ni nani huyu ako mlangoni anabisha na anabisha mlango gani? Hiyo ndio swali sasa.
Sasa kwa sababu andiko wewe ndio umesoma hilo andiko, ungetusomea alafu sasa wewe, maana sisi hatujatoa mada ya kusimama mlangoni, wewe ndio unatakiwa tuhubirie, tuambie kama ni Yesu, kama ni nani.
Ehe. Sasa
Yes.
Maana sisi hatukusema hilo.
wacha tufungue Ufunuo 3:20.
Yeah.
Bwana Evans, uko na swali?
Swali zangu ni mzito.
Hebu uliza kwanza naye pia tukusikilize.
Zitamaliza.
Mama asome andiko alafu
Acha
Ufunuo
nawe utauliza swali.
malize, ngoja kwanza.
3:20.
Sema tu.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo aliyoyasema katika Ufunuo 3:20. Tazama niko mlangoni nabisha. Yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja na mimi.
Kwa hivyo inamaanisha nini?
Sasa anamaanisha nini yeye sasa akiwa kwa mlango?
Mwekee mic ndio tumsikie vizuri. Yesu.
Akiwa kwa mlango, ni mlango gani Yesu atashuka hapa duniani aanze kubisha saa hii ikafunguliwa? Juu yeye wakati alikuwa duniani alifanya ya kwake ikaisha, akakufa, akafufuka, akaenda mbinguni.
Lakini si unasikia hapo anasema, hebu niletee mic karibu.
Anakaa.
Anasema hapa kwamba ukifungua mlango ataingia na mtakula pamoja, si ni kweli?
Anabisha yeyote
Anabisha.
Anabisha, yeye anabisha.
atakaye sikia, yeah, atakaye sikia sauti hiyo na kumfungulia mlango
Yeyote atakayesikia sauti yake afungue mlango, ataingia
Ndio.
na aingie
kwake, akule pamoja na yeye, na huyo mtu akule pamoja na Yesu. Huyo ndio nani sasa?
Asante. Sasa hicho chakula hicho ndo ungetuambia ni chakula gani hicho Yesu anakula pamoja na huyo mwenye kufungua?
Yesu Kristo anathibitisha kwamba yeye ndiyo alitumwa aokoe wanadamu katika dunia hii.
duniani.
Kwa sababu bila Yesu Kristo tungeangamia.
Lakini najua Yesu hajatuma kwa Afrika. Yesu ametuma Israeli peke yake.
No,
Labda unaweza kunisaidia. Unakataa kwa nini?
Sawa. Sawa.
Pastor, amepata andiko.
ninataka nini?
Mama ameniambia Yesu katuma kwa ajili ya watu wote ili awaokoe ulimwengu. Lakini ningependa pia ufungue katika 15:24 kitabu cha Mathayo.
Sijui niendelee.
Soma andiko.
Mimi nitaweza kuendelea mali nilipokuwa nikizungumzia kuhusiana na kitabu na kuzaliwa kwake Kristo Yesu. Katika kitabu cha Mathayo 1 kuanzia 18 ninaposoma nikiteremka, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla ya hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Aliacha kwa siri.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye tazama, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yalikuwa ili itimie neno lililoandikwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, Nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Maneno haya tunaweza tukapia tukayaona katika kitabu cha Isaya 7:14. Tunaweza tukafunguliwa hapo. Isaya 7:14. Kuzaliwa, yanazungumzia kuzaliwa kwake huyo Kristo Yesu.
7:14 inasema hivi.
Isaya 7 ini
Isaya 7:14 kuhusu Emanueli.
7:14.
Na hapa pia kuna swali ambalo litaibuka Bwana Pastor.
Haina tatizo. Kwanza soma.
Ninasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye huyo bikira, si ndio, atamwita jina lake Emanueli. Sawa?
Sababu ya kupeana andiko hilo, tofauti ya kitabu kile cha Isaya kinapokuwa kikiandikwa na kipindi kile Yesu anachozaliwa, ni thibitisho tosha ya kwamba Yesu kuzaliwa kwake kulikuwa ni timizo la unabii uliokuwa umetoka kipindi kile.
Lakini hapa Bwana Pastor, andiko linasema naye huyo mwenye bikira huyo atamwita jina lake Emanueli.
Immanueli.
Maneno haya mimi siyakubali kwa sababu hakuna, hayajatimia popote. Wapi Yesu alipozaliwa Mariamu alimuita Emanueli?
Maandiko nafikiri yale niliyoyasoma ni kama kuyasikiliza vizuri.
Soma.
Immanueli inayo tafsiri yake.
Sikatai tafsiri, manake maana ni maneno matatu haya. Emmanuel, maana tunajua El, Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu. Elohim ni Mwenyezi Mungu kwa namna ya wingi ya kutukuza.
Immanueli.
Lakini Emanueli ni Kiebrania, manake ni Mungu pamoja nasi. Maneno matatu, Mungu pamoja nasi. Emanueli. Sasa wapi andiko linasema bikira naye akizaa atamwita jina lake Emanueli?
Immanueli tafsiri yake Mungu.
Wapi alipozaliwa? Sina shida na tafsiri. Wapi bikira alimuita Emanueli baada ya kumzaa?
Matendo na vyote ambavyo vimenakiliwa katika vitabu vya Injili vyote vinathibitisha na kuonyesha katika Agano Jipya ya kwamba kiumbe kilichozaliwa na Mariamu yule aliyekuwa bikira ndicho kilichokuwa Mungu atakayekuwa pamoja na wanadamu.
Asikatai Mungu pamoja nasi, kwamba Mungu Yesu kamwakilisha, maneno ya Mungu kayaleta, katuleta pamoja na Mungu. Hiyo hatukatai sisi. Lakini maneno haya kwamba bikira atamuita Emanueli sio ya kweli, kwa sababu hayajatimia popote. Utabiri huu haujatimia kwa sababu bikira hajamuita Emanueli bado.
Sasa
Nimesema ya kwamba maneno haya yaliyotamkwa pale yamedhihirishwa katika Agano Jipya. Kwa mambo yote Yesu aliyoyafanya yalidhihirisha lile jina ambalo Yesu Kristo alikuwa anaitwa Immanueli.
Lakini hakuna pahali alizaliwa akaambiwa hasa huyu ni Emanueli.
Na ni kama tu vile nimesema, unapoingia kwa Biblia na utafute mahali popote Yesu alisema mimi ni Mungu, haipo.
Hakuna.
Ila matendo yale anayoyatenda, vitu vyote vilivyodhihirika kwake zilionyesha kuwa ni Mungu.
na kuongea kwake
Mimi nashukuru sana. Pastor ni mkweli. Mapasta wengi wangekuwa kweli kama wewe, hii Kenya ingekuwa vizuri kabisa, hata corona ingekuwa imeisha. Amesema hakuna uthibitisho. Yesu kasema yeye ni nani?
ni Mungu, lakini kwa maneno ya Yesu
Eh? Nasema kauli mimi ni. Yesu hakuwahi kujiita Mungu.
akusema kwa yeye mwenyewe hakujiita
Na ninaweza nikaeleza hiyo ni kwa nini hakujiita Mungu,
Kwanza sababu umejibu vizuri. Kwa hivyo yeye hakuwahi kujiita Mungu.
ila matendo na mambo yote aliyodhihirisha.
Matendo ni tofauti.
Ngoja nikumalizie.
Angejiita Mungu kwa sababu alikuwa amevaa mwili wa
Ngoja Catherine.
kwa mwanadamu.
mwanadamu.
Kwa nini Yesu hakutumia maneno haya ya kwamba mimi ni Mungu? Maneno hayo yanaonekana katika kitabu cha Marko. Ndiyo. Ni kwa sababu gani? Maana alikuwa kuja kwake duniani, alikuwa amekuja kufanya kazi ya kumwokoa mwanadamu kutokana na shida zake. Na alijua ya kwamba nitakapomaliza na kutaja ya kwamba mimi ni Mungu, ni kwa sababu ni lazima nife. Singetaka nife kabla ya kumaliza kazi ya kumkomboa mwanadamu. Na ndiyo Yesu akanyamazia mambo yote mpaka wakati ule alipomaliza, ndipo alipotamka ya kwamba yeye Ni Mungu, na ndiyo maana hicho ndicho kilichosababisha akachukuliwa akawekwa msalabani.
Wapi?
Ningetaka uniambie, ningetaka tu niulize swali.
Kuna pahali kidogo kidogo, maana umesema Yesu alisema kazi yake iliyomleta hapa ni kumkomboa mwanadamu, yani afe. Lakini maneno hayo sio ya Yesu. Yesu hajasema maneno hayo. Yesu anaongea katika Luka 4:43 maneno haya. Luka 4:43, sababu ya Yesu kuja duniani ama ulimwenguni ni hii hapa. Hii hapa hivi.
Isome.
Leta nikusomee. Maandiko yanasema hivi: akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nilitumwa ama nalitumwa. For that reason I was sent to preach the gospel, the good news to all nations.
Good.
Yeah? Lakini mambo ya kufa msalabani, hiyo ni mpango wa shetani, na mambo ya mauaji hiyo wacheni, hiyo mambo wacheni.
Ilete.
Haya, sawa. Sawa kabisa.
Nashukuru kwa sababu ya hilo andiko ambalo umelisoma. Ninafikiri Yesu aliposema ya kwamba amelitumwa kwa ajili ya kuhubiri habari njema, hiyo ilikuwa ni summary ya maneno yo kazi yote aliyoifanya. Alizungumza pale kwa maneno ya summary. Kwa nini amekuja ulimwenguni? Kuhubiri habari njema iliyokuwa ambayo ndiyo iliyokuwa ya kuonyesha mwanadamu uliyekuwa umepotea, sasa una nafasi ya kumrejea Mungu.
Ni kweli.
Nataka nisome maandiko ambayo nimesema kwa nini Yesu hakuwa anasema ya kwamba yeye ni Mungu. Nataka nisome kwenye kitabu cha Marko 1 kuanzia 40 nikiteremka. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kupiga magoti kumwambia, ukitaka waweza kunitakaza. Naye akamhurumia, akamwonyesha mkono wake, akamunguza, akamwambia, nataka, takasika.
Zadini kidogo nyuma.
Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika, akatazama na nguvu ikamuondoa, akamkataza kwa nguvu hili asimuone, akamkataza. Mimi ni mwepe,
Acha nikusomee. Wewe sema tu, nikusomee kuanzia wapi mpaka wapi?
anzia hapa ukiteremka mpaka mwisho.
Nianze 40 mpaka mwisho kabisa. Hiyo ni Marko 1:40 mpaka mwisho wake. Nasema kaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akamnyosha mkono wake, akamguza, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe aliyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali.
Ndiyo. Kwa sababu gani? Kwa nini? Ni kwa sababu alijua kile walichokuwa wamepanga, kusudi lake. Maana mtu yeyote anapotaja ya kuwa ni Mungu alikuwa anahesabiwa kufukuru, na kwa hiyo njia angekuwa wa kuuawa.
Lakini hajasema
Na ndio nimesema ya kwamba ni kwa nini Yesu hakusema mimi ni Mungu. Maana alikuwa na kazi ya kufanya. Alipomaliza kazi aliyoifanya ndivyo akatamka, na alivyotamka ndipo walimkamata wakamuua. Asante.
alitamka nini?
Alitamkia ni wapi?
Alitamka nini?
Alitamka sasa.
Asante.
Andiko.
Shika.
Maana nikuulize, Mungu mwenyewe katika andiko linaambia nisome huko mwanzo mwanzo kwamba Mungu ndiye mwenye kuhuisha na mwenye kufisha. Na hivyo ndivyo ilivyo katika Qur'ani. Yeye ndiye mwenye kufisha na ndiye mwenye kuhuisha ama kuleta back to life. Wapi
Nasikiliza. Unauliza wapi?
Mungu ambaye ameumba mauti anaweza kuogopa mauti? Mungu mwenye kufisha anaweza kuogopa kufa?
Nashukuru Mungu hawezi akaongopa mauti, na ndiyo maana Yesu hakuwa na mashaka Na mambo na mauti. Maana chochote Yesu alifanya, chochote alichokisema alikuwa anakisema kwa sababu ya kukamilisha kazi aliyokuja kufanya ulimwenguni.
Kwa maneno yako mimi nakubali, lakini kwa maneno ya Biblia nakupinga. Kwa sababu Yesu alikuwa anaogopa kuuawa. Yohana 7 inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakimtafuta kumuua. Mama, ulikuwa unasemaje? Narudi kwako.
Sasa mimi nilikuwa nauliza Ufunuo 3:20. Hiyo ni swali. Yesu mwenyewe akasema, tazama niko mlangoni nabisha. Anabisha mlango.
Haya ni maono.
Mlango.
Haya si mambo ya kweli.
Amesema siku alikuwa naona.
Haya mambo ni tunaambiwa kwamba huyu bwana anaitwa Yohana alikuwa katika kisima cha Patmos.
Yeah.
Yeye ndiye aliona maono. Lakini kwa uhalisia Yesu alikula hakula?
Ngoja kwanza, hii ni nini?
Hii ni Biblia.
Mimi andikwa ndani ni nini?
Ni maneno.
Maneno ya nani?
Haijasemekana ni maneno ya nani. Kuna maneno ya Yesu, kuna maneno ya Musa, kuna maneno ya waandishi.
Hii John 14 anasema, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Hakuna maneno yenye Yesu aliandika mwenyewe, ila hii maneno iliandikwa na watu wake.
Hawa watu wako kidogo watasema
Tuko tu mimi na wewe. Wewe wale tunaopelekana ni mimi na wewe. Tunaopelekana ni mimi na wewe.
Sawa sawa.
Ndio njia, ukweli na uzima.
Hao wako pembeni. Nifuate mimi.
14:6 John.
Nifuate mimi, si?
Yesu ndio njia, ukweli.
Sawa. Unajua haki gender. Ona pastor.
Mimi ni
Lakini pastor, unajua leo mnavunja nani maandiko ya Biblia leo, lakini tunawasamehe kwa ajili ya kunufaisha mama. Unajua Biblia ati tusiwasamehe.
Msitusamehe.
ngoja kwanza.
Unajua ukisoma Wakorinto wa kwanza 14, chunga hii simu isianguke.
Wacha malize.
Wacha nikusomee ndio ujue mama, leo sisi Waislamu ni watu wazuri sana.
Yeah.
Wakorinto wa kwanza.
Unazungumzia mambo ya kwa mama wakae wanyamaze.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo pastor.
Na wakae nyumbani
14 Wakorinto wa kwanza 14 34 nasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Leta ni
Sasa mimi nasema hii tuachane na hii kwanza.
leta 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 leta.
Mama, tunakuruhusu nene leo. Hii mambo ya Biblia inakunyima nafasi ya kuzungumza.
Ninaelewa ninajibu nini.
Pastor, hii Biblia inakataa ongee.
Nasemeje? Unapokuwa ukitafsiri Biblia, usije ukakimbia na mstari mmoja. Mstari mmoja wa Biblia au tunzi ama utengenezi mafundisho.
Lakini wewe ulipotoa Mwanzo 1:26 ulitoa andiko moja na ukafika mwisho.
Ni lazima, ngoja kwanza, lazima ningetaka niweze kueleza. Wakati wote unapokuwa ukisoma Biblia, ni lazima ufuate mtiririko, ujue kilichokuwa kikiongelelewa ni kitu gani, kwa akina nani, kwa sababu gani, na ni kwa hiyo njia utaweza kuwa na uwezo wa kutafsiri Biblia iwe ya msaada kwako au yeyote anayeisikiliza.
Sawa.
Swali ambalo umeuliza, kwa nini mama? Kwa nini mama anasikiliza ama aongee kanisani badala ya kwenda kumngojea mume wake? Kanisa la Wakorintho ilikuwa na matatizo gani? Mpaka uanzie pale ujue matatizo yaliyokuwa ndani ya kanisa ya Wakorintho, na baadaye matatizo yale yalikuwa yanastahili kutatuliwa kwa hiyo njia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa mila zao na desturi zao ndizo zilikuwa zikikaa namna hiyo.
Kwa hivyo kitabu cha Korinto hakihusu watu wa Kayole.
Siku ya leo kinahusu kanisa, vipindi vyote vitakavyokuwa kwa ajili, vipindi vyote vya kanisa. Kanisa limeanza kuanzia chumba cha juu, mahali ambapo ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 3 kuanzia mstari wa kwanza, walipokuwa chumba cha juu mpaka siku ile kanisa litakaponyakuliwa na kuondolewa hapa duniani.
Lakini ikifika kwa wanawake hiyo ni ya Wakorinto.
Nimesema nani ndio nimekueleza. Unapokuwa usije ukausoma mstari mmoja wa Biblia, eleza uweze kufuatilia, ujue kanisa la Wakorintho linaandikiwa. Unapoifuatilia barua zote walizoandikiwa, ni barua ilikuwa ya kuwaonya na kuwarekebisha, maana mienendo yao ilikuwa inaenda kando na vile sheria katika kanisa ilistahili kuwepo.
Asante sana.
Kwa hivyo Wakorintho ni barua.
Unajua unafanya vizuri kumtetea mama. Na mimi pia nilikuwa sijakataa ulize.
Sijamtetea mama.
Tena nilimwambia tuachane hiyo maandiko ya Biblia maana itakutenga, itakutupa nje.
Tuachane na hiyo.
Hatuwezi kuachana nayo kwa sababu iko hapa
Sasa
Sasa tukiachana na
ndani. Iko hapa ndani.
We acha hiyo maneno.
unajua kwa nini?
Turudi kwa ile mada yetu.
Pastor amefanya vizuri kumtetea mama.
Tulikuwa na mada moja. Turudi bado kwa mada.
Tumeshaelewa kwamba kitabu cha Korinto kilikuwa hususan kwa Korinto na mila zao na desturi zao na kusuluhisha matatizo yalikuwa katika kanisa la Korinto.